Sawa. Alright. Alright, inakuwaje watu wetu wa nguvu, kama kawa kama dawa, ni wenye presenter Willy na tupo wawili na pale nyuma na amazing amazing director pale nyuma ya kamera, na make sure unapata hii story in the right right time. Au sio? Na nitumai langu ya kwamba uko mheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii ya Mutembei TV tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Na siku ya leo tumeweza kujaliwa kuwa na mgeni, si mwingine, wengi wamemwona kwenye mtandao, kama wewe mtu wa mtandao umemwona sana, lakini hivi leo tunataka tupige story tofauti kidogo na ile yenye inakuanga nayo kwa mtandao. Ukimfuatilia sana, pia ni mwanasiasa na akona mengi ya kuzungumzia sana kulingana na siasa zake na vision yake ya kisiasa. So bro, karibu sana, karibu sana kwa Mutembei TV.
Yes. Asante sana bro. Asante.
I think it is the first time, but tutakuruhusu tu uweze kujitambulisha maybe kwa wale wakujua, maybe kwa wale wenye wanaenda kuona mara ya kwanza.
Yeah, it's the first time. Okay, sawa. Mi kwa majina kamili naitwa Bernard Wesonga Ochieng.
Sauti kidogo.
Kwa majina kamili naitwa Bernard Wesonga Ochieng aka Chief Bernard.
Wow.
Mm.
Vile umesikia, vile nimesema kwamba kama wewe ni mtu wa mtandao, of course uende kama umekutana naye katika pale sehemu ya TikTok na whatever YouTube, ni mtu anakuanga pale sana. So Chief, leo kidogo story tumekuleta leo ni tofauti kidogo na ile ya kawaida umeishi kutrain naye.
Mm. Mm. Ah,
Leo tuko katika siasa.
sawa. Yeah.
Hebu tuambie tukwaje, Chief ni nani na Chief ana mpango gani?
Chifu ni kijana ambaye anajiamini. Ni kijana ambaye anaelewa shida za mwananchi wa kawaida. Ni kijana ambaye amejitokeza na anataka kiti cha MP pale Butula constituency 2027.
Hebu tuambie malengo yako kwa MP ni gani?
Okay, malengo yangu ya kuwa MP ni kuweza kubadilisha pale Butula constituency at least ikuwe a place to be, ikuwe a better place. Kwa sababu unajua sasa kama mimi nimezaliwa pale Butula, nimelelewa pale Butula, nimekuwa pale Butula, nimesomea pale Butula. So naelewa maslahi ambayo mama zetu pale, ndugu zetu, baba zetu ambayo wanapitia.
Yes, true. Yes.
Na wakati mi nilitoka pale Butula, nilikuja mjini kutafuta. Na unajua huwa nasema ukitoka kutafuta unaendanga kutafuta ili ukuje ubadilishe nyumba, ubadilishe nyumbani.
Shit nyumbani na true kweli.
Sasa mi vile nilitoka, nilitafuta na nikapata.
So unarudi.
Sasa ni vizuri ni bring back to society pia at least niweze ku appreciate at least unajua charity began at home.
Yes.
So ni vizuri nianzie pale nyumbani, ndio sasa nikikuja hata huku nikifanya na kule nyumbani kwetu kuko sawa, mambo inakuwa sawa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
So that's why nilitaka nianzie pale nyumbani. Na kama pale Butula, kwa sababu mimi nilitembea Butula yote na nikajua shida ambazo ziko Butula, kuna zingine niliona siwezi tatua kama siko kwa government ama siwezi fanya kama siko kwa government.
Uko nje.
And that's why niliamua niwanie kiti cha MP, alafu sasa ndio niingie kwa government niweze kuwa na freedom ya kufanya vitu ambavyo nataka kufanya kwa ajili ya kuchange Butula constituency na kumaliza umaskini pale Butula.
Na maybe mtu anaweza jiuliza kwamba why Butula? Mbona si kwingine ni Butula?
Unajua Butula ni home, venye nimesema ni nyumbani. Na unajua ni mbaya sana kama nimeanzia kwingine na kule nyumbani hakuko sawa. Sasa unajua ni vizuri mtoto ni ule anakumbuka anakumbuka nyumbani.
But Nairobi pia unaruhusiwa.
Nairobi pia mi naruhusiwa Kenya mzima kwa sababu mimi ni mtu huwa natembea kila mahali.
Yeah, true. True.
Lakini nilitaka nianzie nyumbani kwanza. Unajua ukifanya huku, ukienda nyumbani at least, ama mtu ukifanya kitu mahali, mtu huwa anaangalia nyumbani, nyumbani umefanya nini ama nyumbani kwenyu kuko aje.
Yeah, ni kweli. True. So maybe tukisema kwamba nia yako kubwa ni kubadilisha nyumbani, which means unafeel ya kwamba wale wako hawajafanya kulingana na vile unafeel kwa roho yako.
Okay, siwezi sema kuwa hawajafanya, pia wanang'ang'ana ama wamekazana kufikia ile kiwango ambayo ama ile kazi ambayo wanafanya. Lakini mimi niko na maoni tofauti ya kuchange Butula kwa sababu shida ziko pale Butula mingi sana ambazo zinafaa kutatuliwa Na kuna njaa pale Butula, kuna watoto ambao hawajiwezi, kuna wamama ambao ni wajane, alafu kuna youth pia ambao wamehitimu, labda youth amesoma lakini hakuna kazi. Haya, maybe youth hajawezewa kuenda shule kwa sababu ya school fees, amekwama. So unajua hizo vitu ndio mimi nataka kupigana nazo nimalize kabisa.
Okay, pia itakuwa vizuri kama unaelezea kwamba ni strategy ipi, sababu most of the politicians wanategemea ile resources kutoka kwa serikali. So sijui wewe maybe huenda ikawa kama haijafikia kwote, huenda ikawa ni kidogo. So sijui wewe unaenda kumanage vipi ndio angalau uweze kufikia kila mmoja katika eneo ile la Butula.
Sasa unajua mimi nikiwa pale sitategemea resources za kutoka kwa government peke yake, hapana. Kwa sababu mimi mwenyewe venye nimesema ni kijana ambayo nilitoka kuja kutafuta.
Yes. True.
Na kwa harakati ya kutafuta mimi niliwezewa kupata. Niko na pesa ambayo naeza at least enda kumanage nayo kule nyumbani.
Manage nayo.
Hata hii ya government kama itakuja itakuwa ya kuongezea tu.
Asante. Pia tumekuwa tukikufuatilia pale katika social media. Kuna vitu vingi tumeona ukifanya. Na expectations za wananchi kubwa ni mtu achaguliwe ndiye atufanyie kazi. Wewe ilikuwaje wewe ukaona uanze kazi kabla uchaguliwe? Na je, personal hujawahi kutana na vitisho zozote maybe kwa wale wenye wako?
Unaona mimi kuanza kufanya kazi kabla nichaguliwe kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko na utu. Na mimi ni mtu ambaye najali, na mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwa shida ama nimekaa kwa shida.
So unaifeel.
So naelewa shida ni nini. So wakati mi naenda pale mashinani na ile ambao income ambayo napata huwa napenda at least ni share na watu.
Okay.
So and that's why nilienda nikasema ni vizuri ni support, nianze si lazima, mimi sina interest ati ya kuenda pale kwa government kuchukua pesa na kujifaidisha mimi mwenyewe.
Kujifaidisha mwenyewe, true.
Nimetaka at least niwaonyeshe kuwa pesa mi niko nayo na kazi mimi nitafanya. And that's why mimi huwa naenda na natoa charity, huwa naenda nasaidia vile huwa mnaona kwenye mtandao.
Na pia watu wamekuwa wakikuhusisha sana na stori za upinzani, especially team Makazi. Wanasema kwamba kuna wenye walikuwa wanasema kwamba unafundiwa na Gachagua. Sijui kama comment kama hizi kama umeweza kukutana nazo.
Okay, kuna watu ambao wako na hizo mawazo, unapata huwezi zuia mtu kufikiria.
Ni kweli, ni normal.
Watu huwa wanafikiria, lakini mimi ni mtu ambayo niko independent. Mi ni mtu ambayo najiamini mi mwenyewe, mi sifundiwi na mtu, na hakuna mtu ambaye amewahi nitafuta eti anifund ama anipatie pesa niende nifanyie kitu ama kuwa mimi niwe project ya mtu, hapana.
Okay. Mtu fulani, yeah.
Mimi ni mtu ambaye najiamini mimi peke yangu, hakuna mtu ananichangia, hakuna mtu ananipa support yoyote, ni zile investment zangu zile nimefanya, ile pesa napata kila mwezi at least nachukua, naenda na support nayo mahali.
Mashallah. So, kwa hiyo suala la independent, tunajua pale Butula, especially Busia County, ndio majority kuu ya ODM. Unaenda kusurvive aje?
Unajua
Tuku expect kwa party ama what next?
unajua, okay, mimi napenda kuwa independent.
Na ni saa kukuwa independent.
Mimi
Kuna chama yote maybe imetafuta, imejaribu kutongoza kadogo hivi? Juu hivi majuzi tumekuona sana na rafiki yako Salasya kwa ukaribu sana. Maybe anaweza kuwa amekutongoza kidogo ukuje upande wao. Yeah.
Okay, tulikuwa na Salasya, tukatembea nao kidogo, lakini kuna zile comment ambazo zilikuja zikaanza kuingia,
Ile haiwezi
nikaona ni vizuri tu nikuwe independent, ni vizuri nikuwe independent kuliko kuonekana ni kama
jitenge. Unashirikiana mwanasiasa.
nashirikiana na mwanasiasa. So mi nataka watu wakinipenda wanipende kama mimi Chief Benard.
In a personal bed.
Wasinipende kulingana na chama ama kulingana na mtu ambaye natembea naye. Niko mimi
So wewe ni chief na mwananchi.
Mimi ni chief na mwananchi.
Hapo ndio tuko.
Hapo ndio tuko.
Asante sana. So maybe kulingana na hizo charity umefanya, anything mtu anafanya lazima kuna vision ama kuna expectation kubwa. Especially ni yako kubwa ni kupresent mwananchi wa Butula katika parliament. Iwapo ile halitatimia.
Okay, iwapo halitatimia, unajua hata mimi ninapofanya ile mambo ambayo nafanya, sina uhakika ama sina guarantee 100% kuwa nitapita kuwa MP. Lakini sasa unajua mimi nikiamua kusupport na support willingly kutoka kwa moyo wangu, kutoka kwa my heart. Na sina expectation. Unajua wakati unakutana na mtu ukimsaidia umemaliza.
True.
Hauwezi kuwa na expectation ya kwamba labda atakuja akusaidie ama utarudi tena, hiyo hamna.
Lakini wewe mwenyewe ukiingia ground unaiona ikoje?
Ground iko sawa.
Umeua.
Ground iko sawa.
So apart from chief, apart from tumekuona ukipeana mbolea na tumeona ukisaidiana na watoto wadogo, tunakufuatilia sana. Ni nini ingine yenye ambayo unajua sometimes maybe si kila kitu unaweka kwenye mtandao.
Asante.
Ni nini ingine yenye hatujui chief ameweza kufanikisha katika eneo hili labda la Butula?
Kama Butula pale nimeweza kujengea watu kadhaa manyumba.
Manyumba. Kwa hivyo hata yangu yenye imegwama nikutafute.
Ukinitafuta nitaleta mabaya. Nitakuja nikujengee.
Yangu imegwama mahali.
Haina, ikigwama wewe ukinitafuta nitakuja nikiona kweli imekwama na kweli unahitaji support,
Iko na miaka karibu 4 bwana.
mi nitakusupport, sikupe wasiwasi.
Asante sana.